Shetani kama roho yenye kuharibu, anapotaka kuharibu, moja kati ya kigezo anachokizingatia ni kigezo kinachoitwa cha wakati. Na katika ramani zake na katika mbinu zake anazozitazama namna hii, ameshagundua ya kwamba ana muda mchache tangu aliposhushwa. So uharibifu anaofanya anaufanya haraka haraka. Kwa nini anafanya haraka? Anajua ana wakati mchache. Sema amina kama unanielewa. Kwa hiyo kwa nini anapiga ndoa yako? Anajua ana wakati mchache. Kwa nini anapiga watoto wako? Anajua ana wakati mchache, hana muda wa kupoteza. Na hakuna kitakachomzuia. Kama hutajitambua, utashangaa anazuia kazi yako, anazuia watoto wako, anazuia utumishi wako, anazuia afya yako, anafanya kama akiwa hana wakati mchache. Umewahi kuiba? Hakuna anayeiba akizubaa. Hawajanisikia kitu nasema. Umewahi kuiba? Mungu akubariki sana. Si Yesu alishakusamehe? Hakuna aliyeiba akifanyeje? Ndivyo alivyo na shetani anapotaka kufanya roho ya uharibifu. Moja kati ya kitu anakifanya haraka na unatakiwa ugundue ni kwamba anajua ana wakati mchache sana wa kuionea familia yako. Anajua ana wakati mchache sana wa kuonea huduma yako. Anajua ana wakati mchache sana. Kwa hiyo anapopata nafasi ya kuleta uharibifu, immediately he bring distractions. Anafanya kwa haraka, anafanya kwa bidii, anafanya na akijua ya kwamba nina muda mchache wa kufanya haya. So akikuingiza kwenye kifungo, anakuingiza kwenye kifungo kweli. Akikuingiza kwenye shida, anakuingiza kwenye shida kweli. Sasa usijiulize kwa nini shetani anatutesa namna hii. Anajua ana wakati mchache tu. Atayaharibu makanisa, ataharibu watumishi wa Mungu, atawaharibu washirika, ataharibu kila mtu. Kwa nini? Anajua ana wakati mchache, ana wakati mchache. Na sisi tumejua ana wakati mchache, tutapambana naye kwa wakati huo huo katika jina la Yesu aliye hai. Sema amina. Mwambie jirani yako, na sisi tumejua ana wakati mchache. Hatutamwachia nafasi. Tutaenda naye moja kwa moja. Sema amina kama unanielewa. Tutamlia timing na tutamwambia achie watoto wetu, achie kazi zetu, achie watoto wetu, achie biashara zetu, achie afya zetu. Sema amina. Usipojua ya kwamba ana muda mchache, atakushughulikia ipasavyo, atakuibia kirahisi, atakuzuia kirahisi. Lakini maandiko anasema akijua ana wakati mchache, anajua na wakati mchache. Kwa hiyo anachokifanya ni kitu cha msingi, anaanza kung'ang'ana na watoto wako. Mwambie shetani akapoteze muda mahali pengine, lakini sio kwa watoto wako. Sema amina kama unanielewa. Akapoteze muda mahali pengine, lakini sio kwenye afya yako. Akapoteze muda mahali pengine, lakini sio kwenye huduma yako. Akapoteze muda mahali pengine, lakini sio kwenye uzao wako. Aliyekombolewa aruke juu aseme amina. Ndio. Aende apoteze muda popote, lakini si kwangu. Ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kushughulika na roho ya uharibifu wa roho. Sema amina kama unanielewa. Unajua tukishamshinda kwenye roho ya uharibifu, tutaona faida ya miaka yetu. Miaka iliyoliwa na parare haitaliwa tena. Miaka iliyoliwa na madumadu haitaliwa tena. Sema amina kama unanielewa kitu nasema. Sema amina kama unanielewa kitu nasema. Anajua na wakati mchache, ndio maana anashughulika na kazi yako, anashughulika na watoto wako, anashughulika na biashara yako. Leo tunamwambia apoteze muda sehemu nyingine, lakini sio kwenye kazi yako, sio kwenye biashara yako, sio kwenye uzao wako. Sema amina. Usipojua haya, utaona kitu anafanya, Utakuwa anaishi kwa sababu yako, kwa sababu ya biashara yako, kwa sababu ya ndoa yako, kwa sababu ya uchumi wako. Akapoteze muda mahali pengine. Nasema akapoteze muda mahali pengine, lakini si kwa kanisa la Mungu aliye hai. Akapoteze muda mahali pengine, na wachawi wanisikie, na waganga wanisikie, na wasoma nyota wanisikie, maana moto umeshawaka. Nendeni mpoteze muda mahali pengine, lakini si kwenye kanisa la Bwana, si kwenye madhabahu ya Bwana. Sema amina wewe.